E Bwana, nifundishe sheria zako, nipate amani, upendo na furaha, utu wema, fadhili ni zako Bwana, utu wema, fadhili ni zako Bwana.
Nifundishe amri zako, nipate amani, upendo na furaha, utu wema, fadhili zako Bwana, utu wema, fadhili zako Bwana. Ewe Bwana, nifundishe amri zako, nipate amani, upendo na furaha, utu wema, fadhili zako Bwana, utu wema, fadhili zako Bwana.
E Bwana, natamani wokovu wako, macho yangu yangojea ahadi zako. Nikumbuke Bwana wangu, uniokoe. Nikumbuke Bwana wangu, uniokoe.
Natamani wokovu wako, macho yangu yangojea ahadi zako. Nikumbuke Bwana wangu, uniokoe, nikumbuke Bwana wangu, uniokoe. Ewe Bwana, natamani wokovu wako, macho yangu yangojea ahadi zako. Nikumbuke Bwana wangu, uniokoe, nikumbuke Bwana wangu, uniokoe.
Basi siku ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu siku hii ya Jumapili kwa sababu ya kutupatia nafasi ya kuwa hai tena. Na kwa ajili hiyo tunatambua kwamba tunaishi kwa ajili yake, na ndiposa nasi tunastahili kumwabudu. Sababu moja ya Mungu kuumba binadamu ilikuwa yeye amjue na aweze kumtii, na baada ya kumtii ni kumtumikia. Na kwa hayo yote tunayatenda kama njia ya ibada. Ningeomba sasa tuombe, Bwana aweze kutufungulia malango ya kuanza kujifunza neno lake ambacho ni chakula cha roho zetu. Baba uishie milele, muumba na muhifadhi wa maisha ya watu wako hapa duniani. Tizama, tuko mbele zako asubuhi ya leo, kwa maana ulituumba kwa huo mfano wako, ili tuweze kukujua, na hata wakati tulipokosa kukujua, ukamtuma mwanao Yesu Kristo akaja hapa duniani ili aweze kujidhihirisha kwetu na kudhihirisha njia zako, na hili pia tukikujua aweze kutufundisha ni jinsi gani tunaweza kuendelea kuhudumu kwa ajili ya utukufu na neema zako.
Asante Baba kwa sababu hayo yote umetutunukia, na ndiposa wakati huu tunachukua nafasi hii kwa sababu tunajua njia yetu ni kupitia kwa msalaba, ili uweze kutuongoza mawazo yetu, akili zetu, ili mafundisho tutakayoyapata hapa yatujenge na yalete ufunuo mpya katika maisha yetu. Uwe pamoja nasi sasa hadi tamati, tutasema asante kwako. Twaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Basi siku ya leo, kama vile tunavyojua ya kwamba wiki iliyopita Yesu alishikwa, akasulubishwa, akafa, akawekwa kaburini na akafufuka. Na sasa wiki hii yote tunajikumbusha yale mambo ambao yalitendeka baada ya kufufuka kwake. Na ndiposa katika Yohana Mtakatifu sura hii ya 21 mstari wa kwanza hata wa 18 tunajifunza mambo mengi baada ya ufufuo, kwa sababu haya yote yalitendeka baada ya ufufuo. Tukijua ya kwamba wiki hiyo ya kwanza baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu ilikuwa wiki ama juma la shida na usumbufu mwingi katika akili na katika maisha ya wanafunzi wake Yesu Kristo. Na ndiyo sababu Yesu hakwenda mbinguni haraka, kwa sababu alikuwa kwanza hata baada ya kufufuka aweze kuwaongoza, aweze kuwaongoza, aweze kuwarejesha. Na ndiyo sababu siku ya leo kichwa chetu cha habari ni kurejeshwa kwa wanafunzi kwa kasi yake. Na hiki kikiwa ndicho kichwa chetu cha habari, tunajiuliza ni kwa nini wanarejeshwa? Kwani walikuwa wametoroka? Na ni kweli, kwa sababu walipanic wakati Yesu alipokufa, na hata kwa sababu hawaishi na yeye, walikuwa wametegemea kumtegemea kwa chakula, kwa mavazi, kwa mwongozo, kwa kila kitu walikuwa wanategemea Yesu Kristo. Na hivyo basi, wakati alipokufa na akafufuka, na ikawa sasa hawako na yeye kimwili, wakaanza kusononeka na labda wengine wakaanza kujuta. Kama Petro alipoitwa, aliitwa akiwa na mali yake na akiwa mvua samaki. Wengine kama Mathayo waliitwa, na hawa walikuwa na maofisi makubwa ya kukusanya kodi, ni sawa na zile ofisi za KRA siku ya leo. Lakini pamoja na hayo yote, wameanza kuona ni kama ya kwamba hawana matumaini kwa sababu Yesu hayuko pamoja na wao. Na ndio sababu hii story iliyoandikwa na Yohana Mtakatifu tunasoma ya kwamba baada ya kufufuka Yesu alijidhihirisha kwa wanafunzi wake. Hiyo haikuwa mara ya kwanza katika Yohana. Tunaona asubuhi au fajiri wanawake walienda wakashuhudia amefufuka. Tunaona wanafunzi wengine wakitoka Emmaus, nao pia walishuhudia yeye alipofufuka. Walipokuwa pia wakikaa na kujifungia kwa nyumba, baadaye hata kina Tomaso walienda na wakashuhudia. Na hivyo basi hiyo wiki ikaisha, na wakaona ni kama ameenda kabisa sasa, kwa sababu mazoea ya binadamu ni baada ya kufa mtu anatoweka, Wakafikiria Yesu ametoweka, kwa sababu imani yao haikuwa imekita mizizi sana kiasi ya kwamba wanaweza kuishi sasa kwa imani. Walikuwa wamezoea kuishi kimwili, kwa sababu walikuwa naye kimwili, wakiishi na yeye, wakikula pamoja naye, lakini kwa sasa hawamuoni na wakawa na shaka. Shida ingine ambao labda tunaweza kuiona ni kwa nini walitoroka kazi. Ni kwa sababu baada ya kumsulubisha Yesu, baada ya kumuua, wale wanafunzi wengine hawakuwa wamewekewa misingi, na walikuwa wanaona ni kama wameachwa kama watoto wa yatima, na wasijue ya kwamba Petro aliwekwa na Yesu na alikuwa mteule wake ili aweze kuchukua usukani baada ya. Na ndiposa tunaona Yesu alipojidhihirisha kwao huko penye bahari ya Tiberia, na tunaona ya kwamba sio wanafunzi wote walienda, kwa sababu ni kama hapo awali walikuwa wanakaa pamoja. Siku hizi ni kama walikuwa wengine wanaenda hivi hivi, na hapa tunaona Simon Petro yeye na wanafunzi wengine sita walikuwepo pamoja, na labda waliendelea kuzungumza na wakaona ya kwamba shida imeingia, kwa sababu unakumbuka hapo awali Yesu aliwaambia asiye na nguo aende akatafute upanga wake, maana yake ile mali yake mwenyewe akauze anunue, na akinunua basi aendelee na kueneza Injili, akiwaelekezea njia ingine mpya, muundo mpya wa kuendeza Injili, yaani kujitolea wewe, mwili wako, akili zako na mali yako kumtumikia Mungu. Kwa hivyo Petro aliwaambia hawa wengine, kwa sababu sasa wana mahitaji mengi, mavazi, chakula, na kwa sababu Yesu hayuko pamoja nao, basi Petro akawaambia wenzake, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Kwa hivyo wakatoka wakamfuata, kwa sababu shida zikiingia zinaweza kukumba mtu na imani yake kiasi ya kwamba inaweza kumwangusha ama kumrudisha nyuma. Na ndiposa tunaona mstari huo wa 3 ya kwamba wakapanda chombo na usiku huo hawakuvua kitu. Na mstari wa 4, hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, lakini wanafunzi hawakujua ni yeye. Na huko kujitokeza kwa Yesu kunatufundisha nini? Kuna kutukumbusha ya kwamba sisi wa Kristo kama wanafunzi wake, hata wakati wa shida zetu na dhiki zetu, matumaini yetu makubwa yawe kwake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu aliwaambia hata wakati wa kuwatuma, enendeni nitakuwa pamoja nanyi. Na basi hawakujua ya kwamba ijapokuwa Yesu hayuko pamoja nao kimwili, lakini wangali wako naye kiroho. Lakini alikuwa na ule mwili wa utukufu wasioweza kumuona. Na kwa sababu hiyo wao walipoenda wakaona ni kama hayuko katika mwili wa utukufu, alitembea na wao, alikaa akaangalia walipotoka na kwenda zao na kuingia kurudi katika kazi zao za awali. Na hivyo ndivyo tunafanya wakati mwingine kama Wakristo, kurudia maisha na tabia zetu za awali, na tunamkosea Mungu. Lakini Yesu akavumilia. Jambo hili linanionyesha Yesu ana uvumilivu mwingi kama vile Mungu alivyo akiwa mbinguni. Mungu hutuvumilia sana. Mungu hukuvumilia sana.
Wakati unapopungukiwa na imani na wakati unapoenenda kando na mapenzi yake, kumbe Mungu yuko pale anatuangalia kwa macho ya huruma na kwa upendo mwingi. Hivyo ndivyo Yesu alifanya na hao wanafunzi wake. Na huo mstari wa 5, Yesu akawaambia wanafunzi, mna kitoweo? Alitokea kwao baada ya usiku kucha, wamejaribu hawakupata hata samaki hata mmoja. Lakini ufuoni wakamwona mtu, hawakumtambua ni nani. Akawauliza, je, mna kitoweo? Hiyo salamu inamaanisha nini? Inatuonyesha ule upendo na kujali. Hiyo safari yao ya kutoka mahali aliwaacha kwa ajili ya kazi yake, na hiyo safari na kazi yote ya usiku kucha ya kuvua samaki, aliona wamechoka, aliona wako na njaa, aliona mioyo yao imevunjika, na kwa hivyo matumaini na maisha wakaona ni magumu. Lakini kile kitu cha muhimu sana katika maisha ya binadamu kwanza ni chakula. Akawauliza, je, mna kitoweo? Aliwauliza hivyo kwa nini? Hili aweze kuongoza mawazo yao, na pia yeye aweze kujitokeza kwa njia ya upole na kwa njia ambayo inaonyesha ya kwamba anajua mahitaji yao, mahitaji yao kama binadamu. Kitu cha kwanza ni kitoweo. Hawakukosa kitoweo wakati walikuwa naye, walikaa naye na hawakufungukiwa na chochote. Tukikumbuka ya kwamba ile tunu iliyotolewa wakati aliposaliwa miaka 2 na kabla ya kukimbia na kuwa mkimbizi huko Misri, ndio walitumia hiyo miaka yote, hata na wakati alipowaita. Na wakati huu alipowaita, kwa sababu alikuwa na hiyo dhahabu waliotumia huko Misri, hata na kurudi huko baada ya miaka 30, bali alikuwa nayo. Na ndiposa anatufundisha Yesu ya kwamba ni lazima tuwe wanyenyekevu na tusijali utajiri mwingi. Akatoa ile mali akaipeana mikononi mwa Yudasi Iskarioti. Akawaita wanafunzi, alafu akatransfer mali yake akapeana mikononi mwa Yudasi. Na ndiposa waliitumia, na after 33 years ikaisha, 31 years ikaisha. Na ndio sababu aliwaambia sasa ni wakati wa kujitumikia. Hapo ninasema nini? Ijapokuwa Yesu pia alikuwa na mali, baada ya miaka 2 familia yao ilibadilika. Ile familia ilikuwa ya umaskini, umaskini ukaondoka kwa Yusufu na Mariamu. Na huo umaskini ulipoondoka, lakini Yesu ana muundo msingi mpya katika maisha ya Wakristo, kuwa wanyenyekevu na kuwa watu wanaishi maisha ya chini, maisha ya chini. That is why we talk about the Lord Jesus. Na tunaonekana ni kama Yesu yeye pasipo chakula na mavazi na mambo basic needs, hakujishughulisha na mambo mengi, alijishughulisha tu na ile huduma aliyochukua akiongoza wanafunzi wake. Yesu alipowaona, mstari wa 5, aliwauliza sawa na Kikamba. Wakamba kama angekuwa Mkamba angesema siana siakwa ni mwetu yeta. Hata hapo chini alisema hivyo baadaye. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba anayekusalimia, na katika kimila ya Mkamba, ukifika kwake anakusalimia, anakupatia maji na anakupatia chakula. Hiyo ni ile mila na desturi zetu. Kwa hivyo ni kama Yesu alikuwa na Wayahudi walikuwa na hiyo tabia na walikuwa na huo mwenendo ya kwamba mtu akifika kwako ni lazima ujue kwanza maslahi yake na shida zake, na utazijuaje? Ya kwanza ni chakula, na ni cha maana sana.
Na mstari wa 6 aliwaambia, litupeni jerife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Mpaka wakati huo alikuwa anaongea katika ule mwili wa utukufu, hawakumtambua. Lakini wao walikuwa wamejifunza kutii, na walipokuwa wanakaa na Yesu walijifunza jambo moja, kutii, kwa sababu aliwaonyesha upendo katika salamu, pia anaona haja zao, anawaelekeza upande wa kufua, na wakakubali, wakatupa na wakafua samaki wengi. Mstari huo wa 7 inasema, mmoja wao alimwangalia na akaanza kuwa ni kama hamuoni vizuri, lakini akasema ni Bwana. Akawaambia wale wengine ni Bwana. Na huyu ni Yohana. Yohana ambaye alikuwa rafiki yake Yesu sana. Anaitwa Yohana mpendwa kwa sababu alikuwa karibu na Yesu. Hata siri ya Yudasi Iskarioti ndiye alikuwa wa kwanza kujua ni nani, kwa sababu Yesu alimnongonezea. Basi wale wanafunzi wengine walipokuwa pamoja na Petro wakakubali, na waliposhika na kufua hawa samaki wakaendelea pia, hawakumtambua ni nani mpaka Yohana alipotamka, kwa sababu labda Yohana alianza kushuku, na kwa katika maongezi na sauti yake akasikia ni Yesu. Ni lazima hata tukiwa wengi tujifunze ya kwamba kuna watu ambao wanaweza kusikia sauti ya Mungu, kuna wengine wanaweza kukosa kusikia ni jinsi gani Mungu anaongea na wao, lakini kuna wengine wanaongea na hata akiongea kwa sauti gani wanaweza kumtambua, kwa sababu wamejitolea kuwa wapendwa kama Yohana mpendwa. Kwa hivyo nasi siku ya leo hapo tunaweza kujifunza, na hata kama ako na mwili wa utukufu, Yohana alitambua yeye ni Yesu, yeye ni Bwana. Basi waliposhika, Petro aliposikia hayo akajitupa baharini. Walikuwa karibu ufuoni na Petro akajitupa. Unajua Petro alikuwa mtu wa kuanguka haraka, lakini ni kuinuka haraka. Nasema tabia yake, na Wakristo tunaweza kujifunza hivi. Na ndio sababu hata Yesu alipowaita alimjua Petro, na alijua Petro ni mdhaifu, na alipomwona akamwangalia akasema, hata kwa udhaifu wako wewe nitajenga hekalu juu yako. Na akampa jina lingine Kefa, kwa sababu alijua ya kwamba yeye Petro, hiyo tabia yake inaweza kuwa na some strength na some weaknesses, na hizo mbili akatambua, akaona beyond Petro anaweza kuwa mtu wa kutarajiwa. Sisi tunapotambua udhaifu wa wenzetu, saa ingine tunawapuuza kabisa na hata hatuwahesabu kama kitu. Lakini Yesu, waliokuwa wadhaifu, waliokuwa na nguvu na walikuwa na uwezo, wote aliwatumia kwa pamoja. Basi walipokaribia ufuoni, jambo la pili hiyo waliona, hawakuonyeshwa na mtu. Kumbe Yesu aliandaa chakula chao ili waweze kujifungua kinywa. Na walipofika ufuoni wakaona samaki na mkate. Hiyo inatufundisha ya kwamba ati Yesu kwa sababu anatujali na Mungu Baba aliyemtuma, they provide our needs hata kabla hatujaomba, kwa sababu wanajua. Yesu alijua haja na shida zilizokuwa na wanafunzi wake, na hivyo basi akawaandalia kitoweo. Walipofika ufuoni, akawaelekeza, akawaambia, Basi njooni mfungue kinywa. Na katika mstari wa 13 na 14, Yesu akawapa mkate na hiyo samaki na wakakula. Basi ilikuwa mara yake ya tatu kukutana na wanafunzi wake baada ya kufufuka. Hiyo ilikuwa mara ya tatu, ili aweze kuwatia nguvu. Na huo mstari wa 15 tunaona ya kwamba walipomaliza kula, Yesu akamwambia Petro, Simon mwana wa Yona, je, wewe wanipenda? Akauliza swali. Yesu na Mungu Baba na Roho Mtakatifu wanajali maslahi yetu, na sio Mungu wa kutuudhi, na sio Mungu wa kutuhukumu. Kumbe ni Mungu mwenye upendo na anatuelekeza ili aweze kuweka hata na kanisa kwa msingi wa kujua ya kwamba hata ndugu yako akikosea unamrejesha kwa upole. Na Yesu alionyesha huu upole. Kwanza haja yao kubwa ilikuwa samaki, wakauze, wakapate hela, wakaweza kujitumikia. Jambo la pili, samaki wapate chakula kitoweo. Na hivyo basi, kwa sababu wameacha kazi yake, hakukasirika. Yesu akawaongelesha kwa upole, na kwanza akawapa chakula, na hasa sana akalenga Petro. Na ndiposa akamuuliza, je, Petro mwana wa Yona, wanipenda? Baada ya kushiba, angetaka kumharibia appetite. Hiyo ni njia ya kuonyesha upole na upendo mkuu sana, kwa sababu nao Petro ako katika hali nzuri, amekula, ameshiba, anaanza kujitokeza nia yake kwa Petro. Na hiyo ni kuonyesha upendo na upole na mwongozo ambao kanisa na Wakristo tunaweza kuiga wa Yesu. Sio ati kufuruka mambo, kuudhi wengine, hata wakiudhika ndio unapata nafasi ya kuwagonga na kuwachapa sana. Hapana, unangojea mpaka unachukua haja zao, unawasaidia, na halafu unachukua kutoka pale unawapa mwongozo ama unaleta ule ufunuo na nia yako kwao. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Alimkumbusha ya kwamba umeacha kondoo. Lisha kondoo ni sawa na kumwambia rudi kazini ya kulisha kondoo, kwa sababu nimekuachia kondoo. Akaona, akalisa, alipo jibu ya kwanza alimwambia Yesu, naam, najua nakupenda. Lakini Yesu akamwamliza tena mara ya pili, je, Petro mwana wa Yona, wanipenda? Wakati huo alisema ndio. Na kuna samu naam ni kasho. Alikuwa anafikiria wanaongea, lakini alipoulizwa mara ya pili, moyo wake ukaanza kuona ni kama hili swali lina kitu kingine ambacho inahitaji kukitambua. Na ndiposa akasema, ndio Bwana, wewe wajua na kupenda na kupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Ya tatu, mara ya tatu, Simon Yohana mwana wa Yona, wanipenda? Petro aliulizwa kwa vile alimwambia mara tatu, akasononeka moyoni mwake kwa sababu aliulizwa wanipenda. Petro akajibu, Bwana wajua yote. Bwana wajua yote, wewe watambua ya kuwa nakupenda. Wewe wajua yote. Petro ameanza sasa kufungua moyo wake na akili zake na kuonyesha hata mbele ya wanafunzi wale wengine ya kwamba Yesu anajua mioyo yetu.
Yesu alijua hata na nia zao kabla ya kutoka mahali walipokuwa. Yesu alikuwa anajua nia zao hata wakati walikuwa wakifua samaki. Na ndiposa anasema unajua na unatambua. Kwa hivyo hakuna kitu tunaweza kukuficha. Lakini Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Huo ndio ulikuwa wakati wa kurejesha Petro ili aongoze wanafunzi wale wengine kushika kasi ya Bwana na kuikumbatia na kuenenda ili waweze kumtumikia. Na huu ulikuwa wakati walipokuwa wakingojea mpaka Roho Mtakatifu atakaposhuka ili aweze kuwatia nguvu na kuwaondolea shaka na waweze kutoka hata na nje na kuhubiri wakiwa mashahidi wa kweli. Lakini hapa siku ya leo ningetaka tuangalie mambo yale ambayo tumejifunza katika hadithi hii ya Yohana Mtakatifu juu ya Yesu na wanafunzi wake. Jambo la kwanza, baada ya kufufuka alijidhihirisha kwao mara kadhaa ili kuwatia moyo. Alijidhihirisha kwao kuwatia moyo. Kwa hivyo mahali Yesu yuko, kwa sababu yuko hai, anadhihirisha hapa kwa kanisa pia siku ya leo ya kwamba tujitie moyo kwa sababu yeye yu hai. Ya pili, maisha ya wanafunzi wake sawa na maisha ya Wakristo wote yako mikononi mwake Mungu. Kwa hivyo muda huo wote alikuwa nao, walimtegemea. Na pia anaonyesha pia kwa sababu walimtegemea, waendelee pia na kumtegemea, kama wanamuona kwa macho ama hawamuoni, lakini katika imani na katika kumuona Yesu Kristo akiwa hai na mahali yuko mkononi wa kuume wa Mungu Baba, wajua ya kwamba wanaweza kumtegemea. Kabla ya kushikwa aliwaambia asiye na nguo aende kauze upanga wake. Yaani aliwafundisha self reliance, kwa sababu hata ile sadaka ya tunu ilikuwa imeisha sasa. Hata Yudasi mwenyewe akaingiwa na roho mbaya, akamsaliti Yesu ili aweze kupewa hera, na akapewa vipande 30 za fedha. Kwa sababu gani? Hazina imeisha. Kwa hivyo na Yesu na yeye anaenda, ametoweka, atatoweka, na aliwaambia baada ya siku chache hamtaniona tena. Na kwa sababu hiyo wenye nia na moyo kama wa Yudasi Iskariot wakajawa na hofu na wakaanza kupanic na wakaanza kutafuta kila njia ya kuishi. Na ndio sababu yeye aliamua kumuuza Yesu angalau apate hera, kwa sababu maisha wanaona yatakuwa magumu. Hakungojea haone maisha magumu kama hao wengine. Na tunapoona jambo la tano ni dhihirisho ya kuwa kazi ya uchungaji i mikononi mwa mchungaji mkuu. Hiyo story inatufundisha kazi ya uchungaji, na hii ni kwa wachungaji wote. Tujue sio kazi yetu, tunalisha na kuchunga kondoo wa Bwana. Tunaye mchungaji mkuu, yani the great shepherd, naye ni Yesu Kristo. Tunapoendelea katika kazi, yeye anatuongoza akiwa mbele, kwa sababu mahali yuko anatuona, anatambua haja zetu, anatutia nguvu.
Na hiyo ndio ilikuwa ishara baada ya kufufuka ya kwamba kama vile alivyokuwa na wanafunzi wake akiwatia nguvu na kuwaongoza mpaka wasimame imara na waanze kujitegemea, vivyo hivyo ndivyo atavyofanya kwa kanisa. Alitufunza pia ya kwamba Yesu asijua shida na mahitaji yetu. Hata kama ni njaa, kuna mkate na kuna samaki. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba mahitaji yote yako mikononi mwake Bwana, na sisi tukimtegemea atachukua jukumu hiyo ya kututimizia haja zetu. Na tunaweza kumuona kwa imani hata bila kumuona kwa macho. Tunaweza kuamini hata kusikia sauti yake hata kama hatujatambua, kama vile wanafunzi walivyofanya. Pia alionyesha hata katika unyonge na udhaifu wao anawapenda. Udhaifu wa Petro, unyonge wa hawa wengine sita, wote wakiwa saba, huo na kurudi nyuma kwao, pia aliona lakini akawaonyesha upendo, akawaonyesha kuwajali, na ndio sababu walikaa na kurudi ili waweze kuendelea na kazi ya Bwana. Anayetulisha ni Mungu. Hata kabla ya Petro kurudi na hawa, yale maswali matatu yalikuwa yameingia moyoni mwake na kuwa na msukumo mwingi wa kuona ya kwamba amekosea. Na hivyo Yesu alimkosoa kwa upole. Petro, je, wanipenda? Ya pili, ya tatu, Petro akaona amekosea. Kuna hiyo sauti nyororo ya Mungu. Hata wakati tunapokosea na kusiacha njia za Mungu, anaongea nasi kupitia kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu saa hii ndiye anaongoza kanisa, ndiye anatusaidia kuelewa, na ndiye anatusaidia hata na kuelewa na mapenzi ya Mungu, na wakati tumeenda kando na mapenzi yake. Petro alirudi akarejesha wale wengine na akawaongoza. Alikuwa amewapotoza akawarudisha, kwa sababu walimfuata yeye. Alisema, nitarudi kazini yangu ya kufua samaki. Kumbe sisi wachungaji tunaweza kupotoza baadhi ya wale tunaowaongoza. Petro aliwapotoza hawa sita wakamfuata. Sijui hao wengine walikuwa wapi, lakini kwa nini hawa wakamfuata wakaenda kufua samaki? Kwa sababu kiongozi wao amerudi nyuma. Viongozi tukikosa kusimama imara na tukianza kuyumba yumba, kanisa litayumba yumba. Tukianza kurudi nyuma, kanisa litarudi nyuma. Tukianza kukosa matumaini, basi kanisa litakosa kuwa na matumaini. Na hiyo ni hatari kubwa sana. Basi wakati huo Petro aliporejea na pamoja na hawa mitume, ndipo alianza kufikiria. Kwa sababu Yesu hakuacha kanisa. Yesu alikuwa anahubiri hapa Galilaya, huko Kapernaumu, wapi Yerusalemu, Yudea, hapo hakupanda kanisa. Lakini alisema nitajenga hekalu juu yako Petro, kwa sababu wewe ni Kefa. Maana yake wewe ni jiwe, ni mwamba, the rock. Na kwa sababu hiyo, hayo maneno sasa na yale maneno ya Yesu na maswali yake matatu yakajenga msingi wa kumrejesha Petro, na akaanza kuwa na msimamo na akakubali. Akakubali kwanza ataongoza kanisa likiwa na shida. Akakubali ya kwamba wakati huo ni wa kujitegemea, hata kama watapata chakula watakosa chakula. Alijua ni wakati wa kupeleka Injili, na alijua ni wakati wake, sio Yesu. Wakati wa Yesu alihubiri akapanda mbegu, lakini yeye ni kukusanya hiyo mbegu. Wakaendelea, wakaanza kuabudu na wakafukuzwa katika masinagogi, na wao wakaanza msingi wa kujenga kanisa. Kabla ya Yesu kupaa mbinguni, Na kabla ya Roho Mtakatifu kushuka, Petro aliketi na kupeana mwongozo. Mwongozo wa kwanza ni na kuonyesha ya kwamba amechukua usukani. Katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza tunaona ya kwamba alisoma maandiko na akaona ya kwamba katika kitabu cha Zaburi inasema ya kwamba yule mwana wa upotevu, yule aliyemsulubisha na kumusaliti Yesu, nafasi yake itachukuliwa na mwingine. Na akatafuta kwa maandiko ni njia gani, na akaanza kuweka ule msingi hata wa leo wa kuchagua wazee wa kanisa na kuchaguana katika kanisa. Na akiwa pale Petro akawaita kanisa lote la watu 120 na pamoja na wanafunzi wakasema, wakasoma maandiko wakakubali. Ni lazima kifungu hiki kinatufundisha ya kwamba sisi tukiwa viongozi wa kanisa ni lazima tuwe na mikakati ya kutenda kila jambo. Hata wakati wa uchaguzi usiwe wakati wa siasa, kuwekwe mikakati ya kuongoza. Wakati wa Petro waliongozwa tu na maombi. What were other qualifications? Petro aliweka msingi akasema ni lazima mtu awe amebatizwa na umebatizwa na ubatizo wa Yohana. Number 2, ni lazima huyu mtu awe ameona Yesu wakati alipokuwa akihubiri, alimuona akisulubishwa na alimuona wakati alipofufuka, ili awe shahidi wa kweli asipotoze watu. Na pamoja na hayo ni hawe ni mtu ambaye anaongozwa na Roho na mtu mwenye sifa njema. Mwana huyu Petro ameleta mwongozo mpya. Ndiposa wakachagua ile tunaita nomination, Justo na Mathias wakaweka mbele na wakaweka mbele ya kanisa. Na hii ni kanisa ambayo inaongoza kwa uwazi. Makanisa siku hizi mengine tumeingiza siasa mingi. Hata kama ni wakati wa uchaguzi tunachaguana kama watu wa dunia. Lakini kanisa kwa kweli tukitaka kujaza pengo ni lazima tuwe kwanza tuongozwe na maandiko, pili tuweze kuomba. Na walisema tuombe, wakaomba. Alafu waliposema amen, wakawaambia wachagueni sasa, kwa sababu Roho wa Mungu kupitia kwa maombi na hayo yote amedhihirisha ni nani mnayeona anafaa hii kazi. Na watu wote wakapiga kura ya siri na wakamchukua Mathias. Kwa hivyo hiyo ni kusema nini? Ni kusema baada ya kurejeshwa, baada ya Yesu kukutana na Petro na wanafunzi, walichukua hayo mashauri ya Yesu na huyo mwongozo wa Yesu na ile neema aliyowaonyesha, na wakaenda na kutenda. Na ndio sababu wakafaulu, na kanisa siku ya leo lipo kwa sababu ya siku ya urejesho ile iliyofanyika huko katika bahari ya Tiberia. Bwana atubariki na Bwana atuonekanie kwa kila rehema, na kanisa tupate huu mfano wa Yesu, na especially wachungaji, kwa sababu Yesu ndiye mchungaji mkuu. Wanafunzi wale wengine walinyamaza na wakasikiliza na wakatii. Kanisa tukae kama hao wengine sita walinyamaza, akina Yohana na wale wengine na hata watoto wa Zebedayo waliokuwa pale wakanyamaza kimya na kusikia ushauri wa Yesu, na wakampa mtu mmoja nafasi ya kuongoza, naye ni Petro. Na ndiposa siku ya leo tunaona huo mwongozo ulitokea na kanisa likapanuka. Tunataka hata kupanua kanisa la Kristo na zaidi. Bwana abariki neno lake na Bwana hatubariki sisi zote. Na tuombe. Baba, tunakushukuru, tunalimiti jina lako kwa sababu unatupenda, ulituumba kwa mfano wako na kwa mfano wako tunaishi. Na ndiposa wakati huu tunachukua nafasi tena ili niweze kuombea kanisa, kanisa ambalo linaenda sambamba na wakati ule, kwa sababu shida nyingi zinatukumba Na hasa sana wakati huu wa coronavirus ambapo huu ugonjwa umeenea kila mahali, maduka mengi yamefungwa, na kazi nyingi zimefungwa, watu wengine wamekosa ajira, na hivyo basi matumaini yetu ni haba. Sawa na wakati huo wa Petro na wanafunzi, kujitegemea ni na kwa sababu hakuna msaada unatoka mahali ni ngumu. Na kwa wakati huu, ijapokuwa he Mungu tunakushukuru kwa jambo moja, ulipoona korona inakuja, wewe mwenyewe kama vile Yesu alivyofanya, ulituandalia kabla sisi hatuja kuomba. Ulitupatia mvua Kenya na mavuno Kenya, na hiyo ni kwa sababu wewe ulijua kama hao wanafunzi walipokuwa baharini, sisi tuko katika baharini na janga hili, lakini wakati huo wewe mwenyewe ndio unaweza kuwalisha. Uliwalisha hawa, unatulisha sisi. Pokea sifa na utukufu. Nzige walikuja, lakini hawakuweza kuharibu hicho chakula kwa sababu ni teule, ni mana kutoka kwako mbinguni kwa ajili ya taifa hili. Twaomba Mungu upokee sifa na utukufu. Hata kama tunakosa hera, tuna kitu cha kutia tumboni. Hata kama tunakosa hera, tuna kitu cha kufariji mioyo yetu, kwa sababu tunakula mkate na tunashiba na tunazaza wakati huu. He Bwana, tuwakuabudu. He Bwana, pokea sifa na utukufu, kwa sababu mipango yako sio kama ya mwanadamu. Huu ni mpango wako. Nzige wakatutisha, ukawaondoa, kwa sababu ulijua hiki chakula ndicho cha kuendelea na kutuokoa na kuokoa uchumi wetu. Kwa hivyo Baba, pokea sifa katika hayo yote. Kwa kuomba ili utupe hekima wakati huu, kanisa pamoja na kuwa na utulivu, kanisa pamoja na kuwa na kiasi kwa kila jambo, tuweze kutulia mikononi mwako, utuongoze na tuwe watiifu kwa kila njia, hata tuwe waaminifu kwa serikali na tuwe waaminifu kwa wizara ya afya, kwa sababu hayo yote pamoja na chakula ambacho tumepata, tunajua hivi karibuni utatuokoa, nasi tutaona baada ya kuturejeshea pia wakati tuliokuwa nao hapo awali, kutakuwa na mabadiliko, na hayo mabadiliko ni ya baraka. Twaomba hiyo baraka itokao kwako idumu kusidi kuendelea katikati ya watu wako. Bwana, tunaomba ili utulize mioyo ya wale ambao hawana hofu. Tunaomba tukijua ya kwamba sio hela peke yake inaweza kutufanya kuwa na furaha na kukupenda. Tunaweza kukupenda tukiwa katika kila hali, wakati unaofaa na wakati usiofaa, kwa sababu sisi tunaamini yuko, unatulisha, unatuongoza, na wewe ndiye mchungaji wetu. Na pia kama vile tunasoma katika maandiko Zaburi 23 ya kwamba Jehova yeye ndiye mchungaji wangu na hatutapungukiwa na kitu. Tunaamini hayo. Na wacha hayo Bwana yazidi kuendelea kuangazia mioyoni mwetu, tuweze kupata mbaraka wako. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba. Amen. Basi nawatakia heri wote mliosikiliza, na tuendelee na kutafakari hayo maneno na kuangalia huo muundo wa msingi ambapo Yesu Kristo yeye mwenyewe ndiye aliweka, na pia Petro na hao wanafunzi wengine waliokuwa wamekufa moyo waliposhika njia walifanya mambo ya ajabu mpaka tukapata injili hata tukiwa watu wa mataifa na tukiwa mbali. Kwa hivyo nawatakia heri na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi sasa na hata milele. Amen.